Watu sita zaidi wameambukizwa virusi vya Ebola nchini Uganda, huku hofu ikiwagubika wakaazi wa maeneo ya mpakani hapa nchini. Hata hivyo, tayari maafisa wa uhamiaji na wale wa afya katika maeneo ya mpakani wamejitahidi kukagua uwezekano wa virusi vya Ebola. Ukaguzi huu ukifuatia taarifa Wizara ya Afya ama Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kuwa Kenya iko kwenye hali ya tahadhari kufuatia virusi hivyo vya Ebola, kama anavyotuarifu Mary Muoki.
Taifa la Uganda limeendelea kuimarisha hali yake ya afya baada ya virusi vya Ebola kuripotiwa. Maafisa wa afya kutoka Shirika la Afya Duniani wakishirikiana na wale wa taifa hilo kudhibiti maambukizi. Taifa hilo kwenye taarifa yake mapema juma hili lilisema kuwa mwanamume wa miaka 24 alifariki katika eneo la Mubende kutokana na virusi hivyo. Na katika kuhakikisha kuwa virusi hivyo haviingii nchini, Wizara ya Afya nchini ilitoa mikakati haswa maeneo ya mipakani na kwa wahudumu wa afya. Kwenye taarifa yake, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliagiza kuimarishwa kwa uchunguzi wa dalili za ugonjwa huu kwenye maeneo ya mpakani. Aidha, serikali imeagiza kupimwa kwa watu walio kwenye hatari ya kuambukizwa wakiwemo wasafiri, madereva wa matrekta na wahudumu wa afya. Wanaofanya kazi kwenye vituo vya afya pia waagizwa kupewa mafunzo kuhusiana na virusi hivi. Na katika kuafikia maagizo haya, maafisa katika kaunti ya mipakani ya Busia wameanza kuweka mikakati ya tahadhari. Kaimu afisa mkuu wa idara ya afya kaunti ya Busia, Daktari Melsa Lutomia, akisema wameanza kuwapima watu wanaoingia mpakani.
Government tuko on alert. Kawaida huwa na emergency preparedness teams in this department. Pia tuko na port health, Busia border na Malaba border. So those staff are already screening travelers hapo kwao.
Aidha, wakazi haswa wahudumu wa bodaboda wamekuwa na wasiwasi kuhusu maambukizi.
Changamoto iko mingi kama sisi mabodaboda. Tunahofia hata sisi ndio tunaweza kufa wengi, sababu sisi tunatoa watu Uganda, tunavukisha Uganda.
Wengine wanapita panya routes, na wakipita panya routes hakuna vile wanaweza kupimwa.
Daktari Lutomia hata hivyo amesema wameendelea kushirikiana na idara nyingine za usalama na uhamiaji kuhakikisha hali imeimarishwa zaidi. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.